Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa si mwingine bali ni ABIKUBANGA. Bwana ABIKUBANGA bwana ameamua kufanya kitu ambacho kiukweli kimeshangaza watu wengi sana, ambapo amezungumzia swala zima la Diamond Platnumz. Kama unakumbuka vizuri ni kwamba siku kadhaa zilizopita hapo nyuma Diamond Platnumz bwana alifanya interview kupitia Wasafi Media na akazungumza vitu vingi sana kuhusiana na mafanikio, jinsi anavyoendesha mziki wake na vitu vingine kibao na jinsi game inavyoendelea kati yake yeye na wasanii wengine, ambapo Diamond bwana alifunguka vitu vingi mno, na moja kati ya vitu ambavyo alifunguka Diamond Platnumz aligusia kuhusiana na issue ya kwamba wasanii wanafanya vitu kama vile kupita na upepo, yani mambo ya kiki yamepitiliza. Unakuta leo msanii anafanya kitu hiki, mwenzie naye pia anakuja kufanya kitu kingine. Hiyo ameichukulia kama vile watu wanapita na upepo. Kwa mfano akagusia issue ya kwamba kuna wasanii wameachia album na album zao ni kwamba hazijafanya vizuri. Wameachia album zina nyimbo nyingi lakini hakuna hit song hata moja. Lakini akampongeza Alikiba akidai kwamba anamheshimu sometimes Alikiba kwa sababu yeye huaga anajitahidi sana kufanya kazi zake, na hata hivi karibuni ameachia album ambayo katika album yake amepata hiti ya wimbo mmoja ambao unakwenda kwa jina la Utu. Lakini kuna baadhi ya wasanii wengine amedai kwamba wanaachia album ina nyimbo kibao lakini hakuna hata ngoma moja ambayo ina hit. Hapo bwana watu wakawa wameisha connect dot na kuona kama vile Diamond Platnumz bwana amemsema Harmonize Konde Boy kwamba katika album yake ile ya High School pamoja na katika album yake ya High School ambayo imetoka hivi karibuni hakuna hit hata moja. So hicho ni moja kati ya hivyo ni moja kati ya vitu ambavyo vimewatibua watu wengi sana, na moja kati ya watu ambao wametibuka ni ABIKUBANGA akiwa kama moja kati ya masupporters wakubwa sana wa Harmonize na timu nzima ya Konde Gang. Abi amezungumza mambo mengi sana. ABIKUBANGA bwana amezungumza mambo mengi sana na amegusia hilo swala. Amedai kwamba maana Diamond kuna pointi moja alisema kwamba unakuta msanii ametoka kuachia album hivi karibuni tu lakini hajapromote album yake inavyotakiwa. Yaani msanii ameachia album hivi karibuni lakini hajaipromote vya kutosha. And then ameacha muda umeenda, anakuta msanii mwingine naye pia ameachia album, yani anazungumzia msanii mwingine tena ameachia album na yeye tena anaachia nyimbo nyingine wakati album yake hajaipromote. So hapo watu wakawa wameshaelewa kwamba Harmonize aliachia album, ambapo album ya Harmonize bwana hakuipromote sana. Of course tunafahamu kwamba album ya High School Harmonize hakuhangaika kabisa kufanya promotion kubwa kihivyo, kwa sababu kama unakumbuka Harmonize aliachia album alafu aliiachia kupitia Insta story. Aliachia kupitia Insta live, yani aliachia album katika social platforms, katika streaming platform tofauti tofauti, and then akafanya tu ile live show kupitia Instagram yake, akaingia Insta live akaizungumzia, akaelezea ngoma moja baada ya nyingine, and then baada ya hapo habari ikawa imeisha hivyo. Lakini baadaye akaja akafanya tu party baada ya kurudi, maana aliachia ile album akiwa yuko Marekani, alivyorudi Tanzania akafanya party pale Mikocheni kwa ajili ya kusherehekea au kuzungumzia kidogo albamu hiyo kwa undani zaidi, ambapo hivyo ndivyo ilivyokuwa. Sasa hicho kitendo Diamond Platnumz amekichukulia kama vile wasanii bwana wameachia album alafu hawajazipromote, alafu wasanii wenzao wanakuja kuachia album na wao tena wanakuja kuachia nyimbo nyingine. So hiyo ni issue ambayo Diamond alizungumza kipindi anafanya interview pale Wasafi siku kadhaa zilizopita, ambapo watu wengi sana wakawa hawajapendezwa sana na hiyo issue. Nataka nikusikilizisha hapa kidogo tu umsikie mwenyewe Diamond Platnumz wakati anazungumzia swala hilo la hiyo album. Bwana, swala hilo la album bwana Diamond alilizungumzia. Hebu msikilize kidogo.
Mimi na mayo ujue. Shaipi nyimbo zote 10 zote hiti. Na zingine za kizungu. Watu wametoa albamu hapa, zimetoka albamu flop, hamna hata hiti moja. Albamu imetoka hamna hiti hata moja naitafuta. Alafu hawa wanamuziki wengine wa kizazi kipya ambao wapi?
Ya, amezungumza hivyo. Huyo ni mtu mzima Diamond Platnumz amezungumza kuhusiana na hiyo situation ambayo kiukweli kuna baadhi ya watu hawakupenda kabisa.
Albamu imetoka haijahiti nyimbo hata moja, watu wanaacha albamu hata nyimbo tena zingine. Sasa jamani.
Yeah, so ukiachana hiyo situation bwana, ni kwamba tukaja tukaicheki hapa ABIKUBANGA jinsi alivyoelezea kuhusiana na hilo swala. Yeye amedai kwamba Harmonize hahitaji kupromoti album yake kwa kutumia nguvu nyingi kupitiliza, kwa sababu anachojua yeye ni kwamba Harmonize anajiamini na anafahamu kwamba watu wanamuhitaji, watu wanamkubali, watu wanamsupport mtaani. Hivyo basi akiachia kazi zake yeye anaziacha ziende zenyewe, hakuna haja ya kutumia nguvu nyingi kuzipromoti. So ABIKUBANGA bwana amelielezea hilo swala kiundani zaidi, nataka hapo msikilize kidogo ABIKUBANGA mwenyewe alivyokuwa ana explain.
Eti mara o apromote albamu yake, kazi ya kushindana na mimi. Konde Boy anajua uwezo aliokuwa nao na ndio maana anaacha vitu viende venyewe. Kwani kuna nyimbo iliyofanyiwa promotion hapa kuzidi Uno? Sasa promote album ya nini wakati anajua watu wanamkubali mtaani? Anaacha kitu kinaenda chenyewe, hatumii nguvu kubwa au vipi bana? Tukizungumzia album kali zilizowahi kufanya vizuri Tanzania, tutaanza na Mr. Two, niko mikononi mwa polisi. Tutakuja na Juma Nature, Ugali. Tutakuja na Professor J, Machozi, Jasho na Damu. Tutakuja na AKA Mimi ya Mangwea. Tutakuja na Afro East ya Harmonize. Tutakuja na High School ya Harmonize. Hakuna album nyingine iliyowahi kusumbua Tanzania ukiachana na hizo. Kama ipo itaje. Haya bwana, baadaye.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho amezungumza ABIKUBANGA kupitia ukurasa wake wa Instagram, na hiyo ni moja kati ya video ambazo zimetrend sana sasa hivi mitandaoni. Nataka nikusomea hapa baadhi ya maoni ambayo ABIKUBANGA ameyapata baada ya kuachia hiyo video. Maana hapa chini pia aliunganisha na caption ambayo inasomeka kwamba bwana, kama kuna album iliyohiti kali kushinda hizi nilizozitaja mimi, basi mimi sijui mziki, weka comment ya album yako. So watu wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hizo album ambazo wamezitaja za kina Mr. Two, za kina Professor J. Amezungumzia album za Harmonize mbili ambazo hizo ndo album kali ambazo zimesumbua hapa Tanzania. So baada ya ABIKUBANGA kuzungumza hivyo bwana, ni kwamba hapa kuna watu wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano hapa anaitwa Shamsi 228 amesema bwana that's true, yani ni ukweli. Stewart Daudi amesema bwana haya bwana baadaye. Huyu hapa anaitwa Abasi Omari amesema kwamba bwana nakubali sana brother, hizo ni fact kabisa, umezungumza ukweli. Kuna mtu hapa anakwenda kwa jina la DJ Saidi anasema bwana haya bwana baadaye, ABIKUBANGA umeua. Kuna mtu mwingine anasema bwana wewe kumbe una vituko namna hii. Kuna mtu mwingine anasema bwana kiukweli high school ina hiti za kutosha, ila tunashangaa yeye anajiita mkubwa. Bwana mambo hayo ya wadau huko mitandaoni kuhusiana na hiyo situation. Kuna mtu mwingine anasema haya bwana baadaye. Kuna jamaa mwingine hapa anakwenda kwa jina la Ali Ndilaman TZ amesema bwana Mr Sugu Konde kama Konde, one no one Tanzania right now. Kuna mwingine anasema bwana Magawa Da Junior amesema bwana da, ila we mwamba umepita mule mule umeua. Kuna mtu mwingine amesema kiukweli bwana naona mnatumia nguvu sana, mnamtetea, hajawahi kuwaposti, hajawahi kukuposti hata siku moja. Kuna mtu mwingine hapa anasema bwana kweli wewe hujui mziki, only one king boy from Tandale vipi na kila chocho Tanzania ni 4 siku 5. Pole sana mshikaji. Kuna jamaa mwingine hapa anakwenda kwa jina huyo ni mtu anakwenda kwa jina la Mark Vani ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine anakwenda kwa jina la Gachi BOWL I26 amesema na haya bwana baadaye. Kuna mtu amesema bwana real talk bro, umeongea ukweli kabisa, lakini hata hivyo umesahau album ya Alikiba. Kuna mtu amesema kwamba absolutely true, yani ni ukweli kabisa, jamaa yetu kule anahangaika na kiki za mapenzi na msanii wake ili akiki. Ili mradi tu ili akiki tu anahangaika kumsema Harmonize ili akiki, lakini bado hadi anaingia locations. I say kama unajua unajua tu. Shout out kwa Harmonize. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.